Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Ambetsa Oparanya amewahimiza wakulima kutoka maeneo ya Magharibi, Bonde la Ufa na Nyanza kutotegemea tu kilimo cha mahindi na miwa na badala yake wakumbatie kilimo cha kahawa ili kujinufaisha zaidi. Yana mengi zaidi Amunya Otieno.
Tumalize na wale sasa wana.
Akihutubu wakati wa mkutano wa uhamasisho kuhusu kilimo cha kahawa ulioandaliwa katika eneo la Kongoni, kaunti ndogo ya Likuyani, Waziri Oparanya amesema mmea wa kahawa umethibitishwa kuwa faida kubwa kwa mkulima ukilinganishwa na mimea mingine.
Na wakati nilikuwa na rais akasema hata hiyo program iendelee kule Rift Valley, iende mpaka kule Nyanza, kwa sababu tunataka watu wengi wapande kahawa, kwa sababu hiyo itainua uchumi wenu na pia itainua uchumi wa Kenya kwa jumla. Ukiwa na eka moja, nusu eka, weka mambo ya kahawa, kwa sababu kahawa miaka 2 utakuwa unaanza sasa kuona mambo ya pesa inaingia, madola sasa zinaingia. Ukiwa na eka 10, weka kahawa nane na mbili uachie mambo ya mahindi.
Waziri huyo amefichua kutengwa kwa fedha za kutosha ikiwemo mikopo ya riba ya chini kutoka kwa serikali kufanikisha kilimo hicho.
Wale ambao wanapanda kahawa, tuna ile inaitwa Coffee Cherry Advance Revolving Fund. Saa hii ni karibu bilioni 4. Hiyo pesa ukiwa mkulima wa kahawa unataka kukopa hizo, unaweza kukopa. Na pia Kenya Development Corporation nayo pia inakopesha pesa kufika milioni 500.
Aidha, Waziri Oparanya amewahimiza wakulima na Wakenya wengine kujiunga na vyama vya ushirika ili waweze kunufaika na ufadhili kutoka kwa serikali kando na kupigania bei nzuri kwa mazao yao.
Nyinyi watu wangu, mkitaka maendeleo yoyote mpaka tuwe kwa cooperative. Na sisi tukija hapa, zile cooperative ambao tuko nazo chache zimekufa kwa sababu ya uongozi mbaya. Na hii ndio mambo sasa tunataka sisi tuendelee, tuangalie.
Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge na maafisa kutoka idara mbalimbali za serikali.
This is an economic revolution. Uchumi ya watu wetu itabadilika, na mimi nakuhakikishia waziri kwamba mimi nitatembea na viongozi wengine na hawa wakulima na cooperative zetu kuhakikisha kwamba hii mambo ya kahawa ime take off.
Na nyinyi kama wakulima nitamsupport. Wale wenye mmejiregister, mama atapatia kila mtu miti 10, 10, 10.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Nam, ni hayo tu.